الدليل إذا ذكرت محمدا، إذا ذكرت محمدا صارت دموع العاشقين تسيل. Sallu ala alhabibi Muhammad. Jongeni nami inshallah niwakaribishe katika vipindi vyetu pendwa mbalimbali, na huna katika yadi mkono wangu nina Taalimu Albanati, na tukiwa mwanzo mwanzo mwa kitabu hichi, ukurasa ni ukurasa wa pili. Haya ni mafundisho ya watoto wa kike ama wanawake, ijmalan ni albanati wadada, lakini mafundisho haya ni katika adabu za ujadhi, ni adabu za waume wao. Mwanzo ni maneno haya yasomekayo: alhamdu lirabbil bariya, sifa zote njema astahiki Mola viumbe vyote, wassalatu wassalam, rehma na amani ala khairil bariya, ziwe juu ya mbora wa viumbe vyote, ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na vilitoa maji vidole vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tena ikawa kama mfereji, maswahaba wakanywa. Na sisi twasema kurudi nyuma kamwe hatuwezi, na sisi twasema haturudi nyuma, Mtume na sisi, sisi na Mtume. Sallu ala alhabibi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alladhina, juu ahli zake na masahaba wale ambao humul khira, waliye bora kabisa min albariya, katika viumbe. Hawa ndiyo maswahaba ambao tunawazungumza leo, ni watu bora katika viumbe. Amma ba'du, fahadhi risala, ama huu ni ujumbe, samaituha ta'lima albanati, nimeuita mafundisho ya mabinti, adaba zaujati, adabu za waume zao. Mwenyezi Mungu anasema faswalihatu, wanawake walowema ni qani tatu, wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio wanawake walowema. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume asema, ayyuma mraati, mwanamke yeyote katika hii dunia, matat, aliyefariki, wa zawjuha anha radhi, na ilhali anafariki mumewe ana radhi naye, nini kinatokea? Dakhalatil janna, peponi ameingia bila shaka. Riwaya ni al-Imamu at-Tirmidhi, Ibn Majah, al-Hakim an Ummi Salama qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha sallat al-mar'atu khamsaha, pindipo mwanamke akiswali swala tano, wasamati shahraha, akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa hafidhat farjaha, akauhifadhi utupu wake, wa ataati zawjaha, akamtii mumewe, qila laha, ataambiwa yeye, udkhuli aljanna, peponi siku ya Kiyama, ingia peponi, min ayi abwabi aljannati shit, mlango wowote unaoutaka katika milango ya pepo. Mapokezi haya yamo kwa al-Imamu Ahmad. Wajaat imraatu ila nabii, kuna mwanamke mmoja alimfuata Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ana wafidatun nisa, mimi ni kiunganishi ama wafida kwa maana mtumwa, wafida mfikishaji, wafidatun nisa ilaika, sawa sawa ni mgeni katika wanawake walionituma kwako. Yani tumekusanyika sisi, lakini mmoja akateulika kwa sababu mtume ana hadhi na heshima, tusiende sote, atuwakilishe mmoja. Ndio maana anasema ana wafida, mimi ni mtumishi, nimetumwa na wenzangu, ama nimekuwa ni mwakilishi kwa wenzangu, ilaika, kwako wewe, hadha aljihadu. Kuhusiana na jihadi, ninakuletea ujumbe kwamba sisi tunalalamika hii jihadi hii ambayo wanamume wanakwenda wanapigana na nini, sisi tunaumia, kwa nini tusiende ya Rasulullah?
Katabahu Allah ala rijali, imeandikwa kwa wanamume tu. Sisi tunajadili hilo, kwa nini imekuwa hivyo? Fa in yusayabu ujir, wakipatia katika jihadi wanalipwa. Wa in kutilu, sawa sawa, wakipatwa na majeraha au wakipatwa na majeraha wanalipwa. Wa in kutilu, na kama watauliwa, kanu ahya, wanakuwa hai inda rabbihim, mbele ya Mwenyezi Mungu, tena yuruzakuna, wanaruzukiwa. Wanahnu maashira nisa, sisi tumeshakusanyika tunajadili kwa nini jihadi iwe kwa ajili yao tu. Sasa sisi naqumu alaihim, tunawasimamia, wataoga, watavaa, watafanya kadha wa kadha, tunawasimamia wakapambane katika jihadi. Fama lana min dhalika, tuna chochote katika hayo tunayafanya sisi kwa ajili yao? Wao wapambane kule, lakini sisi tusimame, wakija wamerudi wanakula chakula, sisi tukisimama kama kwenye hilo tuna nini ya Rasulullah min dhalika ujira? Bwana Mtume anamwambiaje yule mwanamke? Ablighi man laqit, mfikishie kila unayekutana naye katika hawa mlokusanyika, mina nisai, mwambie hivi yeyote katika kila unayekutana naye, anna ta'ata zawji, hakika kumtii mume, wa i'tirafan bihaqihi, na kutekeleza haki yake, yaadilu dhalika, ujira anaoupata unakwenda sawasawa na mtu anayepigana jihadi. Sallu ala alhabibi Muhammad. Kumbe hapa kuna vitu hapa vinafichwa. Taa ni kitu muhimu sana kwa mwanamke dhidi ya mumewe. Wale wanapokwenda jihadi wanalipwa malipo makubwa, na pengine wakafa, basi wanaahidiwa pepo, na kuanzia hapo wanaruzukiwa. Basi ile taa ya mume wake huyu mwanamke anapoitekeleza vizuri, ndio yaadilu dhalika, anapata malipo sawa sawa na mtu aliyopigana jihadi. Muona umuhimu wa taa huo? Wa qalilun minkunna, Bwana Mtume anasema nyinyi ni wachache bwana, man yafaluhu, wanaotekeleza taa ya mume, anachokitaka huwa anakitaka na wala hana kipingamizi, na anahakikisha majukumu yake na haki anazitekeleza. Wachache ndo wanaofanya hayo. Wa inshallah, acha tuweke kutua hapa tuje tuondoke na Sayyidina Ali anasemaje? Sharru khisali rijali ndo khairu khisali nisa albukhul wazuhu waljubnu fa innal mar'a, katika maneno haya.